Hii ni sehemu ambayo watu wake hawana uhuru kabisa. Ni nchi ambayo ina utawala wa kijeshi. Endapo umetenda kosa la uasi katika nchi hiyo, baba na mama yako, watoto wako pamoja na wewe, wote mtafungwa gerezani. Nchi hii inaitwa Korea Kaskazini inayoongozwa na KIM JONG UN. Kuna mambo mengi sana ya kustaajabisha yanayoihusu nchi hii na historia yake kwa ujumla. Ukitaka kufahamu historia ya Korea, angalia video yangu iliyopita inayoelezea kwa nini nchi hii iko hivi na kwa nini ilitengana na nchi ya Korea ya Kusini. Katika nchi hii ya Korea ya Kaskazini kuna mambo mengi sana ambayo hayafanyiki katika nchi zingine. Lakini kabla ya kuyaangalia mambo hayo, hebu tuangalie kidogo kuhusu kiongozi wake anayeitwa KIM JONG UN. Kwa kumwangalia huyu mshikaji unaweza kahisi ni mshikaji fulani tu, hana muonekano wa kutisha. Kwanza angalia panki lake. Lakini nikwambie, huyu ni mtu hatari zaidi na anayeogopwa zaidi katika nchi hiyo. KIM JONG UN alipewa cheo cha masho, cheo kikubwa kabisa katika jeshi la Korea Kaskazini. Lakini jambo ambalo unatakiwa ulifahamu, mtu huyu hakuchaguliwa na wananchi kuwa kiongozi wa nchi hiyo, kwa kuwa nchi hiyo ya Korea Kaskazini inaongozwa kwa kurithishana uongozi. Akifa baba, basi mtoto wake ndiye atakuwa kiongozi. Jambo ambalo unatakiwa ufahamu, KIM JONG UN ni mjukuu wa mwanzilishi na rais wa kwanza wa taifa hilo anayeitwa Kim Il-sung, aliyetawala nchi hiyo kuanzia mwaka 1948 mpaka kifo chake mwaka 1994. Na hapo ndipo mtoto wake anayeitwa KIM JONG IL aliyeitawala nchi hiyo kuanzia mwaka 1994 mpaka kifo chake mwaka 2011. Na hapo ndipo mtoto wake anayeitwa KIM JONG UN, rais wa sasa wa Korea, akaanza kutawala kama rais wa nchi hiyo kwa kurithishwa kama kawaida ya utaratibu wa uongozi katika nchi hiyo. Kitu ambacho unatakiwa kukikwepa kukifanya katika nchi hiyo ni kumkosoa ama kumpinga Rais KIM JONG UN, kwa kuwa kwa kufanya hivyo unaweza ukauawa. Mtu huyu alidiriki kuwaua hata ndugu zake wa damu kwa kuwa walionyesha wanampinga. KIM JONG aliagiza kuuawa kwa mjomba wake anayeitwa Jang Song-thaek, ambaye huyu aliuawa kwa kumiminiwa risasi na wanajeshi. Sababu iliyomfanya uawe inasemekana kwamba yeye ndiye alikuwa tishio katika utawala wa KIM JONG UN. Ikasemekana kwamba alipanga njama za kumpindua rais huyo KIM JONG UN, na kwa kuwa alikuwa na cheo kikubwa ambacho kilikuwa ni cheo namba 2, yaani akitoka rais anafuata yeye. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye ushawishi mkubwa. Mtu mwingine ambaye aliuawa kutokana na kosa la kuupinga uongozi wa KIM JONG UN ni kaka yake wa damu anayeitwa KIM JONG NAM. Huyu aliuawa Februari 13 mwaka 2017 katika uwanja wa ndege unaoitwa Kuala Lumpur uliopo nchi ya Malaysia. KIM JONG NAM alionekana kama tishio dhidi ya utawala wa KIM JONG UN kwa kuwa alikuwa akikosoa vikali siasa za kurithishana uongozi na namna ya uongozi unavyofanyika katika nchi hiyo ya Korea Kaskazini. Na namna alivyouawa, aliuawa kwa kuchomwa sindano zenye sumu kali na wanawake wawili wenye asili ya Kikorea katika uwanja huo wa Kuala Lumpur, na kisha wanawake hao wakatoweka kusikojulikana, jambo lililoushawishi ulimwengu kwamba huenda KIM JONG UN ndiye aliagiza mauaji ya ndugu yake. Zifuatazo ni sheria ambazo wananchi wa nchi hiyo Korea Kaskazini wanalazimika kuzifuata ili kuishi katika nchi hiyo. Namba 1. Katika nchi hiyo kuna mitindo ya nywele 28 ambayo wananchi wake wanatakiwa kuifuata. Uongozi wa nchi hiyo umeiweka sheria hii ili kuwazuia wananchi wa nchi hiyo kutofuata mitindo ya maisha kutoka nchi zingine. Wanawake katika nchi hiyo wanaruhusiwa kutengeneza mitindo ya nywele 18 na wanaume ni mitindo 10 tu ya nywele ambayo wanaruhusiwa kuinyoa. Lakini jambo la ajabu ni kwamba hakuna mtu yeyote anayeruhusiwa kunyoa mtindo wa Rais KIM JONG UN. Kwa hiyo kile kipanki ni kwa ajili ya rais peke yake, hatakiwi kufanana na mtu yeyote. Namba 2. Gereza la makosa ya kisiasa. Katika nchi hiyo ya Korea ya Kaskazini kuna gereza ambalo watu hupelekwa wao na familia yao nzima. Endapo mtu mmoja katika familia fulani akifanya kosa la kuipinga serikali, basi yeye na familia yake yote watapelekwa katika gereza hilo na hawatoweza kutoka tena. Namba 3. Katika nchi hiyo ya Korea ya Kaskazini huruhusiwi kutoka nje ya mipaka ya nchi hiyo, na endapo ukijaribu kutoroka basi utafungwa ama kuuawa. Kwa hiyo wanaoweza kutoka katika nchi hiyo ni viongozi wakubwa wa serikali, hasa hasa rais wa nchi hiyo KIM JONG UN. Namba 4. Katika nchi hiyo ukihitaji kuangalia TV basi utaonyeshwa propaganda za serikali. Kuna TV tatu zinazomilikiwa na serikali. Kwa hiyo katika vipindi vyake utaona nyimbo zinazomtukuza rais na vitu vinavyoisifia serikali. Kwa hiyo katika nchi hiyo huwezi kuangalia filamu za nje wala kujua habari zinazohusu vitu vya nje ya nchi hiyo. Kwa kusema hivyo, wananchi wake ni kama wapo shimoni, hawajui lolote kuhusu wewe na hawajui chochote kinachohusu nje ya mipaka ya nchi yao. Namba 5. Ni kosa la kisheria kuvaa jeans ya rangi ya bluu. Kwa kuwa nchi hiyo ni ya kikomunisti, basi kuvaa jeans rangi ya bluu kutaashiria ubepari kutoka nchi ya Marekani, nchi ambayo hawapatani kabisa. Namba 6. Kulitumikia jeshi katika nchi ya Korea ni jambo la lazima kwa watu wote, haijalishi una jinsia gani. Wanawake watatakiwa kutumikia jeshi kwa miaka 7, huku wanaume watatakiwa kulitumikia jeshi kwa muda wa miaka 10. Namba 7. Mji mkuu wa nchi hiyo unaitwa Pyongyang. Lakini jambo la kushangaza na la ajabu, mtu ambaye huna pesa wala huna uwezo wala wewe siye kiongozi wa serikali, basi huruhusiwi kuishi wala kuutembelea mji huo. Namba 8. Katika kila nyumba ya wananchi wa Korea Kaskazini ni lazima awe na picha ya marais wawili waliopita, Rais Kim Il-sung na Rais KIM JONG IL. Picha hizo zinatakiwa zibandikwe ukutani katika kila sehemu ya nyumba, sehemu ambayo inaonekana. Ni kosa kisheria kuzidharau picha hizo, na endapo umefanya hivyo, basi utapata adhabu kali. Picha hizo zinatakiwa ziheshimike na ziwekwe katika hali ya usafi wakati wote. Sasa endapo wewe ni mwananchi wa Korea, nyumba yako ukiwa inawaka moto, unatakiwa uziokoe kwanza picha hizo za marais waliopita, ndipo uokoe vitu vingine. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza kuhusu nchi hii ya Korea ya Kaskazini, lakini haya ni machache tu kati ya mengi ambayo pengine ulikuwa uyafahamu. Huu ndio mwisho wa video yetu ya leo. Kama umeipenda video hii, tafadhali bonyeza alama ya like, lakini pia usisahau kuniachia maoni yako sehemu ya comment. Lakini pia usisahau kusubscribe chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuzipata stori hizi pindi tu ninapoziachia. Asante.